Sasa unaona salamu zilivyo ndefu. Kwa wakati anakuja, mpokee kwa makofi mengi sana. Huyu ni mkurugenzi wa vijana wa kanda ya Ziwa Mashariki, anaitwa Eliudi. Ndio mkurugenzi wetu wa vijana kanda ya Ziwa Mashariki. Kwa hiyo vijana, ukisikia kwamba kambi ipo, mkurugenzi wa kanda tayari amekwisha ingia. Umebaki wewe kujiandaa ili tukutane wote kambini. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia kwa jina la Yesu. Niko kwenye mji mmoja unaitwa Nyamongo, lakini nachunga kanisa. Mimi pia ni mchungaji wa kanisa la EAGT pale Kiwanja. Ukiingia tu kijiji cha kwanza hapo Nyamongo utaona milima iliyotengenezwa. Nina jambo moja ambalo nataka kusema na wewe. Andika tu pale juu, utakatifu ni nini? Hilo tu basi. Neno utakatifu ndio linaweza likakufanya ukawa na huruma. Neno utakatifu ndio linaweza likakufanya ukafanya mambo mengi ambayo wanadamu watakushangaa. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni hali ya kutengwa. Mbili yake nimesema ni hali ya kuwekwa kando. Sema amen. Tunaposema kuwekwa kando, maana yake kitu kilichowekwa kando kwa ajili ya vitu vingine, kwamba au ni kitendo cha kuwa mahali au sehemu tofauti na watu au vitu vingine. Kibibilia kutengwa ni nini? Kibibilia kutengwa ni nini? Kibibilia tunasema hivi. Kibibilia ni kuwa mbali na mambo yote yanayochukiza Mungu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya kibibilia. Kibibilia ni hali, ni kuwa mbali na mambo yote yanayochukiza Mungu wetu. Kila jambo ambalo halimpendezi Mungu, unakaa mbali. Unakaa mbali kabisa. Jambo lolote ambalo halimpi Mungu utukufu, unaachana nalo hata kama watu wanalipenda. Naomba mtu mmoja aseme amina tena. Sema amen kanisa la Bwana. Tunahitaji watu ambao wanaelewa jambo hili kwa uzuri zaidi. Unakuwa mbali. Yaani kibibilia tunasema ni kuwa mbali na mambo yote. Juzi nilikuwa nawaambia wana CCM jambo moja la ajabu sana. Na walinishangaa. Nikauliza swali moja. Kwa mfano hapa tumemwona yule binti Shakira alikuwa anasifu sana hapa. Lakini wakati anasifu yuko mwingine alitangulia. Yuko mwingine alitangulia akaanza maombi. Wakati huyo ametangulia ameanza maombi, alipomaliza tu akamkaribisha wa Sunday school. Alipomaliza mahali hapo, baada ya hapo mzee wa kanisa akasimamia ibada. Mwingine tena na mwingine tena na aliyefagia. Watu wote walioko ndani ya kanisa ni level moja. Sema amen. Hakuna wa muhimu kwamba wewe ni wa muhimu kuliko mwingine. Hapana. Hili jambo linasumbua sana waimbaji. Waimbaji wote wanajua wao ndio wana huduma kuliko wengine ndani ya kanisa. Yaani wao, na ndio maana yaani ukiwa wewe mwimbaji alafu wewe Bwana amekuondolea ile roho ya kiburi, alafu wewe haujui. Yaani kuna watu wengine humu ndani wanajua wao ni wa muhimu kanisani. Sikiliza mpendwa, ukikaba hujatoka nyumbani kuna mtu aliandaa maji akadeki kanisa. Hiyo ni huduma. Huyo mtu ni wa muhimu sana, hawezi kuwa mwimbaji. Lakini wakati huyo amefagia ndani amedeki na kanisa, yuko mwingine aliyepanga viti. Unaona vitu kama hivi. Wakati anamaliza, anakuja mwingine tena. Namba 2, anakuja wa maombi. Anakuja fundi mitambo. Yeye anafurahia kupiga muziki. Ni huduma yake. Na mwingine hujakaa wako wale ambao hata hawajulikani kanisani, lakini wa muhimu. Hapo hapo yuko aliyelala hapa kanisani. Amefunga, ameomba masaa 24, masaa 48, masaa 72. Ameiombea ibada ya leo. Haitoshi hiyo. Yuko shemasi, sema amen. Sema amen kanisa la Bwana. Mwingine ameimbisha, mwingine ameimba, mwingine ameitika. Sasa tunapofika ndani ya kanisa tunaona mtu mwingine yeye ni bora kuliko wengine. Huu ni uchafu.
Nakuja kama mchungaji na hubiri, kila mtu na kazi yako. Yaani neno utakatifu ni kutengwa, ni hali, ni kuwa mbali na mambo yote yanayomchukiza Mungu wetu. Rafiki yangu alikuwa anaongelea kwamba walokole hawasalimiani. Kwanza acha kusalimiana. Usiombe uchukiwe na mlokole. Mlokole akikuchukia, kwanza hata hakumbuki kama kuna kurejea. Hakusamehi. Hawezi, yani wewe wanajuaga kutenga. Wanajuaga kumkataa mtu. Sasa ni wanagote hivi. Nakwambia rafiki yangu. Na ndio maana mimi nasema hivi, mambo yoyote yanayomchukiza Mungu, maadamu wewe umeokoka, lazima ujitenge nayo kwa jina la Yesu. Uyakatae. Sasa kama tunaingia mlango mmoja, tunatoka, alafu unisalimie. Unafuata nini humu ndani? Wewe uliingiaje huko? Sikiza pointi ya pili. Pointi ya pili anasema hivi, ni kuyatenda mambo yote yasiyompendeza Mungu, na pia kutokushirikiana na wale wanayoyatenda. Maadamu wewe ni mtakatifu. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Unajua, ngoja niwaambie wapendwa, sema amen. Leo Mungu ametusaidia tuko hapa. Dunia imeenda mbali sasa hivi, lakini hatuwezi kukopi kila kitu cha duniani tukilete kanisani. Mimi nilikuwa nauliza mama wachungaji wengi, nashangaa sana. Mama wachungaji wengi wakiwemo na mama yetu hawaweki mawigi kwenye vichwa vyao, lakini watoto wao wote wana mawigi na marangi kwenye midomo, lakini hawa hawana. Sasa hii biashara gani? Ndio maana mimi nikasema hivi, kama mama yuko hapa, huyu ndio namba moja kwa mama wote ndani ya kanisa hili. Kila mtu anatakiwa ajifunze hapa. Yaani mniangalie vizuri, mimi ndio Eliudi. Sema amen. Sikiliza nikwambie. Zamani tulikuwa tunafundishwa kwenye makanisa. Mtu anasimama madhabahuni ameshikilia Biblia. Sikiliza jambo hili. Sikilizeni yale ninayowafundisha. Pateni maneno ya Mungu, msifate matendo yangu ya magana gansoni. Hii biashara gani? Yaani mimi nikwambie hivi, sema amen. Nisikilize nikwambie leo. Sikiliza mimi kwa sababu hapa nataka unielewe vizuri nini nazungumza neno utakatifu. Naomba mtu mmoja aseme amina. Sema wote amina. Semeni wote amen. Mimi ni misumari mzee, sikiliza. Ya Roho Mtakatifu. Huyu mama, yaani samahani mama mchungaji, nisamehe. Maana baadaye tutakuwa vizuri tu, utakula chakula chako. Yaani huyu mama mnatakiwa mjifunze kila kitu anachokitenda yeye. Maana ni mama yenu kwenye kanisa hili. Anavyovaa, anavyosuka, na mdomo wake ukoje, na nywele. Yaani hapa nafikiri na washabiki hapa, washabiki ni wachache. Mtu anapookoka lazima akae mbali na kila aina ya uovu. Kila aina ya uovu lazima akae mbali. Kwa nini? Unakaa mbali kwa sababu moja tu, umeokoka. Hayo tu. Na sisi hatuna kipimo cha kumpima mtu kama wewe umeokoka au hujaokoka. Ukishaniambia Bwana Yesu asifiwe, basi lazima nikuamini. Wewe umeokoka hata kama sikufahamu, maadamu umeniambia Bwana Yesu asifiwe, anayesifiwa ni Yesu, sio mganga wa kienyeji wala mtutu. Wokovu ni kuacha dhambi. Wokovu ni kuacha dhambi na pia ni kutokushirikiana na watu wengine kutenda dhambi. Kutokushirikiana na watu wengine kutenda dhambi. Mwanza, mimi Mwanza harusi nakuja sana kwa sababu harusi zenu za usiku ni nzuri sana. Lakini kule kwetu siwezi kukanyaga. Okay. Yaani wewe ukitaka uone vituko, nenda harusi za usiku kwa Wanyamongo.
Kiingia tu ndio utakubali. Harusi zile nimezikataa kwa sababu ya vituko vya ajabu sana. Harusi yoyote iwe ni ya mtu ameokoka hajaokoka, vituko vinavyofanyika ni vya ajabu sana. Hapa watu ni wastaarabu. Unajua maana watu wa mjini ni mjini maana. Unaenda harusi saa ngapi? Harusi imeisha, hakuna pombe, hamna kitu, watu wanafanya mambo yao kiroho. Kule hamna. Wafanya juu chini, kwambia unashangaa tu kama hapa ndugu zake na mchungaji Paulo wanaanza wasema, binti yetu anaolewa, lazima tupate kidogo, hata kama hutununuliwi tunanunua wenyewe pombe. Wanafanya kila namna ya vituko, mambo ya aibu hata siwezi kuyaeleza mahali hapa. Kwa hiyo ukiangalia, ukitaka ujinajisi mchungaji, ichanganye uingie kwenye maharusi hayo sasa, maana ni maharusi ya makubwa yaliyojaa kila namna ya anasa. Ukifika pale mpaka wewe mwenyewe utashangaa, mpaka unaogopa. Bahati mbaya, wapendwa, mimi ninachosema ni kwamba wale watu walioenda mbali zaidi wamevuka na walokole wameingia humo ndani. Harusi zinakuwa mbili, harusi ya mchana ya walokole, ya usiku ya wapagani, harusi ya huyo mtu mmoja aliyeolewa. Haya ni mambo ya aibu sana. Ndio maana Mungu anasema mtu anapookoka lazima akae mbali na kila aina ya uovu. Hebu tusome ile waraka wa kwanza wa Petro, tuanze maandiko sasa. Waraka wa kwanza wa Petro, sura ya andiko letu zuri sana, sura ya kwanza na ule tuanzie ule mstari wa 14.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
Za kwanza, sikiliza binti, usimame ile zamani, maana wewe ni CJ. Tamaa za kwanza zilikuwa ni za umalaya, tukaacha. Sikiliza mpendwa, tamaa za kwanza ni uchafu uliokuwa umeuacha wewe, ni uchafu uliouacha zaidi ya miaka 20 ambayo imekwisha kupita. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Tamaa za kwanza, ujinga niliofanya wa kwanza. Kati sisi tunaenda mgodini, tukiwa vijana wadogo, mimi nimezaliwa kwenye mgodi wa dhahabu. Ushenzi ulikuwa mwingi, ujinga ulikuwa mwingi sana. Umekuja kanisani lakini bado unafanya mambo ya aibu kanisani. Sikiza nikwambie, yaani iko hivi mpendwa, wacha mimi nikwambie, na hasa wale ambao mnaendelea kusali na huku hamtaki kuacha hawara zenu. Sikiza nikwambie jambo hili, nataka unielewe sasa hivi. Sikiliza, jambo hilo ni baya, na mimi nakuonya katika jina la Yesu, achana nalo. Hatuwezi kurudi kule tulipokuwa, kwani tulisahau nini tu? Mimi nilisema hivi, kama Mungu umeniita kuwa mchungaji, hebu sema amen. Nilisema hivi, kipimo namba 1, uniondolee kiu ya dhahabu ndani. Nilikuwa napenda dhahabu sana. Yaani kwa sababu mimi siwezi nikianza kutumika na dhahabu hii. Ay. Maana nitakuwa leo hapa nitafungua kanisa hapa, dhahabu ikishika sehemu naenda tena fungua kanisa na hapa na nikasema Mungu wewe hii kitu ondoa kwangu. Maana nilijua sitatumika vizuri. Hiyo ni upande wangu, upande wa dhahabu. Ilikuwa nimeipenda mno. Kwa lugha rahisi hiyo haikuwa anasa, lakini ilikuwa inanisababisha mimi mambo mengi yasiyompendeza Mungu nakutana nayo. Sasa kwa mtu mwingine ambaye sio mchungaji anaweza akafanya mambo ya dhahabu. Na dhahabu haina ubaya wowote, wala dhahabu haina mapepo tu. Wengine wanasema eti mtu anayechimba dhahabu lazima awe mganga wa kienyeji. Sikiza mpendwa, dhahabu ni nzuri mno. Wewe unaongea tu dhahabu ina mapepo kwa sababu hujawahi kuiona. Na hujui thamani wa dhahabu. Wewe ndio unaongea mapepo. Sasa hivi tunaongea mimi na wewe hapa, kama ukiondoka hapa mchimba dhahabu akiondoka hapa akakuaga dakika 10, akikupa mgongo, akageuka mkononi saa ngapi? Anakuambia sasa hivi mimi ni bilionea, hutaamini. Na ile ndio inachanganyaga hata viongozi. Ukiwa hata kiongozi wa serikali, ukifika kwenye mkoa wa Mara, ukashuka Nyang'ombe, ulikuja kupata milioni 100 zinaingia zenyewe. Sasa usifikiri jambo hili kwa rahisi. Sio jambo dogo. Unaposema wewe unaachana na kila namna ya uovu uliofanya huko nyuma. Ai, say, naomba vitu usome pale. Endelea pale chini, kuna vitu pale nataka tuviangalie.
Mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Unasemaje 15? Aliyetuita ni nani? Nani aliyetuita?
Yeye ana jina gani? Si mseme wote wapendwa, yeye ni nani? Haya, twende mtumishi wa Mungu.
Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Mwenendo wetu sio nusu, sio kunywa kidogo usilewe, wote.
Wote.
Unajua, ngoja nikwambie wapendwa, kama kuna miaka iliyopita tunasoma Biblia, tunaambia Mungu aliwahi kugharikisha dunia kwa maji yote, wakabaki watu wanane. Tunaambia Mungu aliwahi kuchoma watu kwa moto. Tunaambia Mungu aliwahi kufanya matukio mengi sana, hata Yesu atakuja. Nataka nikwambie hivi, hali yako ya kiroho itakayokupeleka mbinguni ni utakatifu. Tena nikwambie rafiki yangu, kama kuna wakati ambao ni wa mwisho ndio huu. Huu ndio wakati ambao watu, kila mtu, watu hawaonyeki, watu hawataki kuacha umalaya, watu wanasali wa mama hawa, watu wanasali wanatukana, watu wanasali majambazi, watu wanasali ni wezi, watu wanasali hawana adabu.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Imeandikwa. Kwa hiyo yale maneno binti wanaosema kwamba hakuna mtakatifu duniani, wewe unayasemeaje?
Sio kweli.
Kwa hiyo wapo.
Watakatifu wapo.
Namba moja si ni nani?
Mimi.
Sema amina. Wapo. Nasema tena wapo. Na Bwana atakuja kuwachukua watakatifu wa mlima wa baraka. Haleluya. Ndio. Sikiliza pointi yangu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Kiswahili kitaeleweka tu. Sema amen. Nasema hivi, wale wahuni ambao wako ndani ya kanisa wanaojidai kwamba wameokoka, kumbe ni wahuni, wanafanya ufuska kanisani na umalaya, achana naye kama ni rafiki yako. Wewe mwangalie Yesu aliyekuokoa wewe, sema amen. Mwangalie Yesu wewe bwana. Wewe hata mchungaji atashughulika naye. Mpendwa, ukiendelea kuambatana naye atakuonyesha pipi anazopewa, atakuonyesha maandazi anayopewa. Yako mazingira ambayo wewe kama mwanasije, mazingira kama mwanasije ambaye hujaolewa au hujaoa, unapaswa ujiheshimu. Kila mtu ajue huyu ni sije, binti, kijana wa kiume. Umekaa miaka 800 hujaoa, sawa, lakini uwe mwaminifu. Miaka si mingapi mimi ni sawa, lakini tusisikie jambo lolote la zinaa kwako. Watu wa Mungu sema amina, kanisa la Bwana sema amen. Punga mkono namna hii, haleluya. Ndio. Mimi sikatai kwamba wewe unaweza kukaa bila kuoa muda mrefu, sawa. Kaa hata miaka 800. Lakini tutuangalie maisha yako ya kiroho. Tutakuchunguza. Maombi ya Ijumaa ulikuja. Maombi ya masaa 24 ulikuja. Maombi ya siku 2 ulionekana. Maombi ya siku 3 ulikuja. Kanisani huduma yako ni ipi? Wewe ni nani? Ukisafiri ukaenda pale kwa Yuridi wakakuuliza wewe huduma yako kanisani, mlima wa baraka ni upi? Utasema nini? Yuko binti moja iliwahi kumuona kwamba dhambi ya uzinzi imemshinda, imemng'ang'ania. Siku moja tulimwombea, tukaomba, dhambi ya umalaya imemng'ang'ania, imeng'ang'ana, anatubu leo, kesho yupo. Anatubu leo, kesho yupo. Nikamwambia dada, haujawahi kuokoka. Akasema baba, bwana mimi nasali. Unasali ndio. Dhambi ya zinaa ni roho ipo ndani. Lazima ukubali kumwita Yesu aachilie nguvu ya Roho Mtakatifu, ule utakaso wa damu ya Yesu uingie ndani, usafishe kiu iondoke. Kinachoharibu sasa hivi kanisa sio mambo mengine, ni mambo ya umalaya. Watu sasa hivi ni wajanja kweli. Kimwambia mtu anasema unajua Mimi nashangaa watu wanahisi tu kila kitu. Sikiza mpendwa, sasa hivi watu wameharibika, sio wazee, sio mama, sio vijana, sio mabinti. Watu wote leo imekuwa moja. Mpaka unashangaa watu waliingiaje hapa. Samahani kusema neno hili, wewe jiulize, mimi wewe mtu wa kanisa. Wewe hujawahi kujiuliza, mama mzee miaka 72 anaweka malipstick mdomoni na manywele kichwani, anatafuta nini? Ana rangi mbili, anakoka na fanta kwenye mwili wake. Kile hamwazi kitu, huoni kama hali imekuwa mbaya sasa hivi. Sasa anatafuta nini? Ulishakuwa nyambole wewe. Muda wako ulishaisha. Unataka kuharibu tu watoto wa watu. Wewe mama mzima na watoto, unaweka matakataka ya kazi gani yatakusaidia nini katika nyumba ya Bwana? Naomba kama kuna watu wanalielewa, sema amina, sema amen. Tunaposema utakatifu, lazima ujiheshimu wewe. Huyo ni Eliudi. Wengine wala usiogope mtumishi wa Mungu, nakupa neno la Bwana. Mimi sio maneno ya Eliudi. Nasikiliza, ndio maana akasema hivi, wokovu ni kuacha dhambi na pia kutokushirikiana. Hatusemi tuwakatae wenye dhambi, kushirikiana na wenye dhambi kwa mambo yao ya nini? Ya dhambi. Mbili, pamoja na mambo mengine. Umesoma hiyo baba? Soma hiyo ya kwetu. Thesalonike wa kwanza 5:16. Uende mpaka 22.
5:16 Wathesalonike wa kwanza, Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho,
Sikiza, usimzimishe nani? Wale watu mliokoka mara ya kwanza mkajazwa na Roho Mtakatifu, alafu mkarudi kwenye mambo yenu ya duniani, mlishazimisha roho. Ni heri kama leo umekubali mchungaji wetu Paul Nyabagaka akuombee. Yaani wewe ukisharudi dhambini unazimisha roho. Roho unayemzimisha ni Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu. Tena
msitweze unabii.
ndio.
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema.
Shika lilo.
Jema.
Tushike lilo lipi? Mbona wapendwa msemi? Tushike lipi? Baya. Sema jema. Ndio.
Jitengeni na ubaya wa kila namna.
Jitenge na ubaya wa kila namna. Hata kama anaufanya mjomba wako. Mwambie baba hapa hamna. Hano hamna. Oh, unajua kule kwetu hii ni mila na desturi ya ukoo wetu hakakoreke. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Kila namna ubaya unaachana nao. Yaani haijalishi ubaya anaufanya nani. Kwanza kwa taarifa yako mpendwa, sema amina. Nisikilize vizuri. Kwa taarifa yako sasa hivi watu wa kujihadhari nao ni watu unaosali nao, alafu wanaonyesha viashiria. Hebu sema viashiria. Hebu sema watu unaosali nao au mtu unayesali naye, alafu anaonyesha kiashiria cha kuingia na mimi kimahusiano. Jihadhari sana na watu kama, yaani umekaa na mtu alafu unaona kama huyu mtu kama dalili dalili hivi amekaa kikahaba kahaba hivi, kichangu changu hivi, kimalaya malaya. Jihadhari sana mpendwa. Umekaa kwenye kwaya umetulia namna hii, unashangaa mwalimu pale anasogea, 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 anasogea mpaka kwenye halmashauri anasogea. Sasa sikiza mpendwa. Sikiza mimi nikwambie jambo moja. Sikiza nikwambie mtumishi wa Mungu. Sema amen. Ulielewa andiko. Elewa andiko. Wako ndani walikuwa wanaonekana kama ni wa kweli, kumbe yani hakuna watu wazuri ndani ya kanisa kama watu wenye huduma. Na ndio maana wale watu wenye huduma wanatafutwa sana kwenye nchi ya Tanzania. Huduma ya Paul Thomas Nyabagaka inaeleweka kwenye nchi hii na nje ya nchi. Jana nilikuwa naangalia wale ile juzi, na mimi nafuatilia sana mahubiri ya ibada ya hapa. Nikaangalia kuna baadhi ya watu wana mpaka watu wamefikia zaidi ya 10,000 wanafuatilia mahubiri ya huyu mzee kwa njia ya mtandao. Watu hao sio wa kawaida. Watu ambao Ambao wenye huduma ndio wanaoongoza kwa kutafutwa na mapepo. Sikini kazi rahisi. Yaani mimi mzigo wangu ndani niliopokea kutoka wazee wa Bwana hawa watumishi wa Mungu, viongozi wangu wa kitaifa. Mimi mzigo mkubwa uko ndani unaochemka ni kuwahudumia vijana. Sema amen. Hiyo kitu huniamshi. Wala hiyo uwezo ukaniambia kwamba hivi kuna kongamano, hiyo hamna. Uniambie kitu kama hicho. Na ndio maana mimi nasema hivi, ukiwatazama wachungaji wazuri wenye vipawa, wenye karama kama ya mchungaji wenu. Unajua kwa mfano ukianza kuhesabu vyeo vya mchungaji wenu, hutavimaliza. Unajua kwa nini? Ana huduma ambayo kila mtu anahitaji. Wakati wanamsubiri hapa Mlima wa Baraka, kuna mwingine anamsubiri Mbeya na amemwahirishia. Hawa watu sio wadogo, sio wengi. Na mimi nilikuwa nasema kina nani hao madogo, mimi dogo nani? Ebeneza sina nani nani, si Shakira si nani. Unajua unatakiwa muangalie, mng'ang'anie baba anamwachia nani huduma, sio hela.
Amen.
Sio manyumba. Mama anamwachia nani ile huduma, sio pesa. Pesa utaipata wewe, wewe si msomi. Swala pesa sio shida. Anamwachia nani kitu alionayo? Hey, tulikuwa na kina Daniel Flora hapa. Sina nani na nani. Hanga mmoja, hanga mmoja, hanga mmoja, leo mimi sijui. Yaani lazima muangalie huyu ni nani anayesimama hapa na kwa nini yuko hivi. Ndio maana nimewapa challenge wanasije kwa mahali hapa. Yuko baba yenu hata kwanza hairuhusiwi mkurugenzi mwasibu wetu wa taifa anasafiri kwenda kwenye kongamano, hana wanasije kutoka hapa kanisani wanaobeba mkoba wake. Hii tabia ipe kuanzia leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amen. Wanasije mmenisikia? Tunahitaji wanasije mtakapokuwa mnaondoka na baba hapa kwa nauli yako. Sio kwamba baba niongezee, kuongezee nini? Baba niongezee, unajua sijana mandazi. Mimi namuona Ebeneza tu ndio anaenda na baba pale wanaandika, anamsaidia saidia kazi pale. Wengine wote si mnaenda kuroa samaki wapi na samaki hamleti. Sikiliza mpendwa. Sawa, andiko letu. Malizia dogo. Soma neno andiko. Soma mpaka 22. Imeisha. Haya. Nikupe nini? 17 22 umesoma.
Ndio.
Sikiliza nikuandike. Pamoja na mambo mengine maovu yafuatayo, lazima kila aliyeokoka aachane nayo. Kwa mfano, mila na desturi zilizo mbovu. Mila na desturi za Kikurya za mwezi wa 12, unasikia kuna saro, unaondoka kutoka mlima wa Baraka unaenda kukeketa. Nasema hivi, pamoja na mambo mengine maovu, maadamu wewe umeokoka, lazima kila uliyeokoka uachane mila na desturi zilizo mbovu. Kwa mfano, kuna mila nzuri na ziko mbovu kwenye makabila. Nikutolea kwangu, mimi ni Mkurya, mimi ni Mkurya double, mimi ni Mkurya upande wa mama, ni Mkurya upande wa baba. Sasa mila nzuri ya Wakurya ni hii. Binti yetu kama yule, sijajua Nyabagaka kama amefanya, kama hujafanya rafiki yangu inabidi ukafanya. Yaani iko hivi, binti yetu kama aliyoolewa juzi kwa pale, akawa akishazaa tu, baba lazima achukue ng'ombe, mbuzi mzuri kabisa, akatengeneze supu. Ampe binti yake amejifungua mtoto, alafu amemuita jina Paul Thomas Nyabagaka au Margaret Nyabagaka. Hiyo ni mila nzuri kwamba mtoto wako amejifungua mtoto, alafu naenda pale na kakondoo au mbuzi nzuri, alafu unamtengenezea supu. Supu ya Kikurya iko hivi, unachukua ile nyama zote unazikatakata, alafu unaweka kwenye sufuria, unaweka zaidi ya ndoo mbili ya maji na nusu. Ule supu inaiva mpaka inabaki kwenye kasufuria ka lita 2. Alafu hiyo supu ukimpa dogo pale aliyejifungua inasafisha mwili wote, kila kitu. Alafu na ile kidogo unashangaa mwili unapanuka, alafu magonjwa kila namna yanaondoka. Sema amen. Hawezi kusikia tena ugonjwa. Hiyo ni tiba ambayo ni ya Kikurya. Sasa usihamie huko, wewe baki Ukelewe, wewe ni Mkelewe tu, wewe subiri. Amen.
Kama unanielewa mpe Yesu makofi. Dakika 4 zilizobaki, sikiza nikwambie mtumishi wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo mila zozote ambazo ni mbovu, achana nazo. Ndugu zangu Wachaga mwezi wa 12 kwenye makaburi. Ndugu zangu Wakurya mwezi wa 12 sawa. Wakisikia vitungu ndi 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 ndi, mjinga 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 mjinga. Kila mtu kichwa kinabadilika. Toka Bugalika, Nyakabungo, wapi wote vichwa vinaharibika nini? Sawa. Ndio unajua mmoja ya mila mbovu ni mila ya zao. Yaani unajua yale maroho yako hivi yanamfuata mtu hata kama yuko mjini. Hivi kuna watu wananielewa hapa? Kama unanielewa usimpige Yesu makofi sasa tuone. Mwezi wa 12 naona watu tunaenda likizo Moshi, kumbe hana na mamila mengine mimi siyajui. Tohara za kienyeji, ukeketaji kwa wasichana, mambo ya aibu sana. Nyumba ndogo, nyumba mboke. Mimi nakutolea mifano tu ya Wakurya. Mimi sherehe za giza kama vile harusi za wake wengi, masherehe ya kimila, masherehe ya kila namna. Ni vyema kila aliyeokoka afanye uamuzi wa kweli. Mshauri wangu, ni vyema kila aliyeokoka ndani ya kanisa hili afanye uamuzi wa kweli utakaomwezesha kutengwa mbali kabisa na pia kuweza kuchukia dhambi. Kila aliyeokoka ndani ya kanisa hili, Bwana Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ichukie dhambi. Dhambi haina majina sita. Dhambi ina jina moja tu, dhambi basi. Isipokuwa imegawanyika kwenye vipengele vingi. Ni vyema kila aliyeokoka afanye uamuzi wa kweli. Uamuzi wa kweli utamwezesha mtu kutengwa na dhambi kabisa, pia utamwezesha kuchukia dhambi. Hiyo ni Zaburi 1:4-4 na Mithali 8 mstari wa 16. Kujipendekeza na kujionyesha, usishirikiane na dhambi. Dhambi ni mbaya. Mungu wa mbinguni akubariki. Nafikiri umenielewa, sema amina. Nilipokuwa nasema utakatifu, wana wa Mungu, mimi nimemaliza, dakika zangu zimeisha. Kwa dakika moja nikwambie hivi, wa kweli ni kwamba tunaenda mbinguni, lakini sura ya mtu ataenda mbinguni ni mtakatifu. Hautaingia mbele na dhambi, hauingii hata kama watu wanasema kwamba wewe unajua, hakuna mtu yoyote. Mimi nitoe mwaliko mchana wa leo, sema amen. Watu wa mahali hapa Mlima wa Baraka, twendeni kwa Baba. Hamtaki? Hamtaki tena? Kama tunaenda, sema tunaenda kwa Baba, sema amen. Njia ni moja tu, acha dhambi, ichukie dhambi, chukie uovu, acha. Na mtu yeyote asisimame nyuma yako akakwambia acha umalaya, hakuna. Wewe mwenyewe. Mtu asisimame nyuma yako akwambia acha gongo, acha watashauri mpaka kesho asubuhi. Roho ya umalaya haiondoki mpaka umekataa mwenyewe, maana iko ndani. Dhambi zingine tunasema kwenye Biblia kwamba ni nje, lakini hii mnashare damu. Ndio maana wadada wengi mmefanya maagano na watu tofauti tofauti wa kila namna, wamekuambukiza maroho. Unapofanya dhambi ya zinaa, unafanya agano na mzinzi. Unapofanya zinaa, unapofanya umalaya, unapofanya ufuska, unapofanya ya ndoa, unashare damu, unaungamanishwa, unafanya agano. Na lile agano limekusudiwa kwa watu wangapi? Hebu sema wawili, mke na mume, waliokubali kuishi wote pamoja maisha yao yote. Wengine hao wote tusubiri. Simama juu kwa mikono yako miwili, alafu nyanyua mikono juu namna hii. Simama juu.